Jamani, Bwana asifiwe. Na mshukuru Mungu kutupatia tena jioni ya leo, jioni ya pekee, namna ambavyo Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu, na yeye ambaye amekuwa baraka kwetu, yeye ambaye ametupatia hali ya hewa nzuri na manyunyu ya jioni kuonyesha ya kwamba huyu Mungu anajali. Jamani, simseme amina. Sasa jioni ya leo tunapoelekea kwenye kipindi cha pekee, kipindi ambacho ni cha semina za neno la Mungu, ninapenda tujifunze kwa pamoja kama ambavyo niliwatangazia kwamba somo la jioni ya leo lina kichwa kinachosema, je, Yesu atarudi tena? Ni swali ambalo tutakwenda kulijibu. Hivi kweli Yesu atarudi tena? Kwa nini liwe ni swali? Kwa sababu tangu tulipoanza kwa uumbaji, tulipoanza kutangaza Biblia kama kitabu halisi, kitabu ambacho kimewajulisha watu wengi, kitabu ambacho kimebadilisha watu wengi, ndivyo ambavyo tulienda kwa masomo mengi, na kila tulipofika mahali ilikuwa inatuelekeza kwamba Yesu ameenda. Tumegusa mambo mengi, lakini leo tunakuwa na hitaji la kujua kwamba Yesu alivyoenda atarudi. Lakini pia tutaendelea kwa kuambia kwamba hivi aliendaje na alivyoenda atarudije, ili uweze kujua. Niliwaambia juzi na jana kwamba tutakapokuwa tumejifunza somo hili ndipo tutakapotambua ya kwamba Yesu hatasikika labda Tanga au Dar es Salaam au wapi, lakini Biblia itatuelekeza kwamba ni wapi ambapo tutamjua, ili kama basi Yesu atakuja Dar es Salaam, si wote tukimbie tuende Dar es Salaam, tuende mbinguni kupitia Dar es Salaam. Sasa wewe makini sana kwa masomo ya leo, maana yatakuwa baraka kwako na kwangu. Kitabu chetu cha Tito, Biblia Tito sura ya 2 mstari wa 13, tuna jambo moja ambalo tunalipata pale. Je, Yesu atarudi tena?
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo,
Mungu mkuu, Mwokozi wetu.
Mungu mkuu, Mwokozi wetu. Tukilitazamia kwamba kuna muda mafunuo yatatokea kwa ajili ya huyu Yesu Kristo ambaye atakuja. Lakini bado swali kwa hapa, hivi bado kweli Yesu atarudi? Yohana sura ya 14 mstari ule wa 3. Yohana sura ya 14 na mstari wa 3. Hivi kweli huyu Yesu atarudi?
Basi mimi nikienda kuandalia mahali,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Yeye anatoa ahadi, yani endapo asingeenda mbinguni asingeliahidi ya kwamba atarudi tena. Na kwa sababu fungu la kwanza la Yohana 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo, yaani anakuambia kama isingekuwa hivyo basi ningeliwaambia kwa nini naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda, Yesu ndiye anayosema, mimi nikienda na kuandalia mahali nitarudi tena. Jamani, semeni amina. Swali liko pale, je, Yesu atarudi tena? Tumeshaanza kupata majibu. Nitarudi tena ili niwachukue mahali nilipo na nyinyi mwepo.
Muwepo.
Kwa hiyo ni mambo ambayo tayari yanatupa uthibitisho ya kwamba huyu Yesu atarudi. Yaani wale watakaofika wasema hivi aliondoka miaka yote hiyo, watu wanazaliwa, watu wanakufa, wanazaliwa, wanakufa, bado wachungaji wanahubiri Yesu atarudi. Kwa nini harudi? Unajua Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 28, Yesu atatokeaje huyu? Waebrania sura ya 9 mstari wa 28, Biblia inasemaje?
Kadhalika Kristo naye
Kadhalika Kristo naye
akiisha kutolewa sadaka mara moja,
akiisha kutolewa sadaka mara moja,
akazichukua dhambi za watu wengi,
Akazichukua dhambi za watu wengi,
atatokea mara ya pili
atatokea mara ya pili pasipo dhambi
pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Atatokea kwa mara ya ngapi? Ya pili. Mara ya kwanza alikuja duniani, na alikuja akazaliwa, na akazaliwa kupitia tumbo la Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ambayo kusoma Mathayo 1 mstari wa 18 mpaka 24 anakuwa anaeleza kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akaeleza vyote, naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao, lakini atazaa mwana, naye atamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Na fungu lile la 24 anasema, na kwa sababu hiyo Yusufu hakumgusa. Hebu nisome kwanza hilo, hebu naomba nisome, maana hilo halikuwa kwenye huo mkakati wa somo la leo. Utalipata Mathayo 1:24. 1:24. Naomba ulisome hilo ili hawa watu walielewe vizuri. Waelewe kile ambacho wasema hivi, kama basi Yesu amezaliwa na mwanadamu, sasa kama basi ndivyo, sikia nikwambie Biblia haijasema hivyo, sikiliza Biblia inavyosema. Unapata au nisome? Karibu.
Mathayo 1:24, Biblia inasema, naye Yusufu alipoamka katika usingizi,
Anasemaje? Naye Yusufu alipoamka katika usingizi,
alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza,
alifanya kama malaika wa Bwana alivyoagiza,
akamchukua mkewe,
akamchukua mkewe, asimjue kamwe,
asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe
hata alipomzaa mwanawe
akamwita jina lake Yesu.
akamwita jina lake Yesu. Semeni amina. Yaani kuonyesha ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa na ushirikiano wowote na mwanadamu, na kwamba Yusufu yeye anamuona Mariamu na anamuona, anamstukia ana ujauzito, na anapomwambia ujauzito unatoka wapi wakati hatujashirikiana, anasema mimi nakuacha kwa siri. Alipoamua kumwacha kwa siri, sasa akaambiwa na malaika, usimwache kwa siri, msimwache huyu bwana, huyu mimba sio ya mtu mwingine hapa, sio ya kijana fulani hapa kijijini. Hii mimba ni kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Sasa anatoka kwenye ndoto na maono, akaambiwa mchukue, lakini unapomchukua wewe unakaa tu kulea, hauruhusi kumgusa. Biblia inasema hakumgusa mpaka Yesu alipozaliwa. Huwezi kumchafua Yesu na vitakataka vyako kama mwanaume. Huwezi. Huwezi nakuza mimba ya nani? Shindwa. Huwezi. Haipo. Biblia inasema wala haikuwepo hiyo. Oh, mimba si nini na mwanaume wewe karibu, hamna cha karibu. Biblia inasema hakumgusa mpaka alipozaliwa mtoto, na mtoto huyo akaitwa nani? Yesu. Na Biblia imenyamaza. Mimi sijaona wasomi wenzangu kwa sababu mko wengi mnaonifuatilia, sioni mahali iliponiambia baada ya hapo Yusufu alienda akakaa na Mariamu wakazaa watoto wangapi? Biblia ilinyamaza. Mimi kwangu ndivyo nilivyoona. Kama wewe unayo mahali umeona utanisaidia, lakini hapa Biblia imenyamaza. Iliendeleza maisha ya Yesu na kisa cha Yesu, historia ya kuzaliwa isiishia pale. Kwa hiyo tayari huyu Yesu asema alivyokuja mara ya kwanza akafa, akafufuka siku ya tatu, ambayo nimewambia ni Jumapili kama tulivyosoma Biblia. Siku ya tatu akapaa kwenda wapi? Mbinguni. Alivyoenda ndiyo akasema nitarudi tena kwa mara ya ngapi? Ya pili. Maana alipokuja kwa mara ya kwanza alikuja kwa umbo la mwanadamu, akazaliwa katika tumbo la Mariamu. Sasa mara ya pili anakuja pasipo dhambi. Semeni amina.
Amina.
Napenda Biblia iko wazi sana. Halafu mtu anakuambia unadanganyia tu, hii Biblia haijasema hivyo. Ni Biblia, sio maelezo yangu. Hatatokea tena pasipo nini? Dhambi. Yuda, kitabu cha Yuda 13 mstari wa 14. Sasa ni Yuda 13. Yuda yenyewe ni moja. Kwa Yuda 1 13 na 14, kwa 14 na 15 soma Yuda 1 14 15.
Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu
Henoko mtu wa saba baada ya Adamu
Alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema,
Hawa ni watu ambao wanashuhudia vile ambavyo Yesu anakuja. Kwa hiyo Henoko mtu wa saba baada ya Adamu anatoa maneno, anashuhudia. Anashuhudiaje?
angalieni Bwana alikuja na watakatifu wake
Angalieni, Bwana alikuja na watakatifu wake
elfu maelfu,
elfu na maelfu,
ili afanye hukumu juu ya watu wote
ili afanye hukumu kwa watu wote
na kuadhibisha wote wasio mcha Mungu
na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu
kwa ajili ya kazi zao
kwa ajili ya kazi zao
zote za upotevu
zote za upotevu
walizotenda bila kumcha Mungu,
walizotenda bila kumcha nani?
na kwa ajili ya maneno magumu
Mungu. Na kwa ajili ya hao maneno magumu
yote ambayo hao wenye dhambi wasio mcha Mungu
wote ambao hao wenye dhambi wasiomcha Mungu
wameyanena juu yake.
wameanena juu yake. Henoko mtu wa saba anashuhudia kuna watu wasiomcha Mungu. Kwa Yesu yeye atatokea, na akitokea hao watu wasiomcha Mungu wengi watakwenda kuangamia, lakini bado atakuja. Tutaangalia nini ambacho Biblia inakizungumza. Lakini kuna kitu kingine ambacho Ayubu naye anasema, anaeleza kwamba habari za huyu Yesu, yeye huyu Yesu atakujaje? Kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 hadi 27. Hebu tuone Ayubu naye alitabiri nini habari za huyu Yesu. Ayubu:
Lakini mimi najua ya kuwa
lakini mimi najua mteteaji wangu yu hai, ndiyo, na ya kuwa
mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
hatimaye atasimama juu ya nchi,
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa,
na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi,
lakini pasipo na
lakini pasipo mwili,
umwili wangu nitamuona Mungu.
ndiyo, nitamuona Mungu,
Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatatazama,
nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu haya yatatazama, wala sio mwingine.
wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu.
Mtima wangu unazimia nami yangu. Yeye Ayubu anatabiri, anasema kwa macho yangu nitamuona. Anatabiri kwamba Yesu atakuja. Yeye, unajua Agano la Kale liliandikwa kama kivuli cha mambo yajayo. Kinapoandikwa Agano la Kale kinathibitisha Agano Jipya. Kwa hiyo huku kidogo, huku kidogo. Kwa hiyo kwa namna gani huyu anasema ninaona kwa macho yangu nitamtazama. Seme amina jamani. Yesu ndivyo anavyosema. Lakini hebu tuone nini ambacho tukizungumzia hapa pia. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 5. Nini ambacho Yesu anakuja kufanya? Kazi gani atakayoifanya? Kinachomfanya Yesu arudi ni nini? Hebu tuone hayo.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Nikusanyieni. Yesu atakapokuja, kazi yake kubwa ni kukusanya. Na anakusanya akina nani? Anakusanya wale waliomcha Bwana. Ndio kazi atakayofanya. Lakini pia tuone uthibitisho gani huyu Yesu anazungumza. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 31. Naomba ufungue Biblia yako tuone nini ambacho Yesu bado anakifanya. Nini kinachomleta Yesu sasa? Biblia inasemaje?
Naye atatuma malaika zake
Naye atatuma malaika zake
pamoja na sauti kuu ya parapanda,
pamoja na sauti kuu ya parapanda,
nao watawakusanya wateule wake
nao watawakusanya wateule wake
toka
toka pepo nne.
nne katika mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Yeye atakuja, parapanda italia, kazi yake atawakusanya wote toka pepo nne, kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, kote hatawakusanya wote ambao wameamua kutenda yaliyo mema. Parapanda italia. Sasa watakusanyiwa wapi sasa? Nini kitakachokuwa kimeendelea? Matendo sura ile ya kwanza mstari wa 11. Hivi huyu Yesu atakujaje huyu? Yesu huyu atakujaje huyu? Hebu tuone namna atakavyokuja. Je, ataangukia kule Hedaru kwetu? Je, atajia kule Arusha?
Je, atakuwa kule Mombasa? Je, tutasikia habari ya kwamba yuko Durban? Je, atasikia kwamba yuko kule New York ili watu waende kule? Yesu atajia wapi? Au Yesu atajia kupitia Ngombero? Sijui. Biblia inasemaje? Matendo sura ile ya kwanza mstari wa 9 hadi 11. Mstari wa 9 hadi 11. Biblia inasemaje?
Akiisha kusema nao, akiisha kusema hayo,
Akiisha kusema nao, akiisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama,
wakati unajua yuko na wanafunzi wake, kisa kimeanzia hapa nyuma kidogo. Yuko na wanafunzi wake, anataka kuaga, hawaache, aende zake mbinguni. Alipokwisha kusema hayo, akafanyaje?
akatazama, akainuliwa.
Hebu rudia tena hilo fungu vizuri.
Akiisha kusema hayo,
Akisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama,
walipokuwa wakitazama,
akainuliwa,
akainuliwa,
wingu likampokea kutoka machoni pao.
wingu likampokea kutoka machoni pao.
Walipokuwa wakikaza macho
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake,
yeye alipokuwa akienda zake, tazama,
tazama, watu wawili wakasimama
watu wawili wakasimama, tena wasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema,
karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya,
enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama juu?
mbona mmesimama
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atarudi jinsi hiyo hiyo kama alivyoenda zake.
mbinguni?
Simseme amina.
Amina.
Yeye anaahidi, anasema huyo alivyochukuliwa mko naye, si mmeona alivyochukuliwa, akatwaliwa, kama mlivyoona alivyoenda na wingu likamchukua akaenda zake, atarudi jinsi hiyo hiyo. Semeni amina.
Amina.
Watu wanakuja wanaeleza, wale wanaodhani ya kwamba Yesu hatarudi wamepotea. Atarudi jinsi hiyo hiyo. Sasa jamaa ndio akaanza mafungu yanaendelea pale, ndipo jamaa sasa akaanza kufikiria, sasa anafanyaje? Yeye anafanyaje mahali hapo mahali alipo? Anaangalia nini kitakachoendelea. Wanashangaa hii inakuwaje? Wakasema tulishaambiwa kwamba baada ya yeye kuondoka mahali alishatuambia twende Yerusalemu. Wakaenda Yerusalemu, ndipo wanaenda kukaa pale Yerusalemu, wanakwenda kutulia pale. Tutaanzaje kazi? Aliye mwenyeji wetu amefanya nini? Ametwaliwa. Sasa tutafanyaje? Wamekaa hekaluni, na ndio maana ukienda sura ya pili ndipo Pentekoste inaonekana. Kama alivyowasomea mafungu juzi ya kwamba kunena kwa lugha yalikaaje, ilianzia pale, lugha mbalimbali. Sitarudia pale, naeleza kile ambacho wale malaika walioshuka akamwambia, mlivyomuona akienda atarudi hivyo hivyo. Hata utamsikia Tanga. Mafungu yako mengi na muda wangu hautoshi. Jamani, tazama yuko kule Tanga, asema msiogope, msitishwe. Tazama atakuwa wapi, asema wala hatakuja. Sasa ili ujue hilo, Ufunuo 1:7 Biblia inasemaje? Tazama, naomba tu ninukuu. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litafanya nini?
Nitamuona.
Litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina, haleluya.
Amina.
Kila jicho litamuona. Yaani hata mganga wa kienyeji utamuona, hata wewe mchawi utamuona, wewe mshihiri utamuona, hata mlevi atamuona. Hakuna ambaye atamuona, kila mmoja atamuona tena kwa jicho lake. Na wakati wakimuona, wapo ambao watashindwa kuvumilia kwa sababu ya mwako, mwangaza, nuru yake. Watasema, miamba tuangukieni, tusitirini mbele za uso wa Bwana. Miamba tuangukieni. Wanatafuta mahali pa kujificha, maana wanaangalia mambo yao na mambo ya Yesu alivyosema sivyo, tufiche. Lakini ukweli hutafichwa.
Utaenda hata kwenye pango la Amboni, hapo Amboni Caves, utaenda pale, pengine uingie, pango litakutoa na utoke ili uone ile mwanga. Mwanga gani unaoficha hapo pangoni? Kama wewe unapita tu na tochi mpaka utokee huko kwingine, kwa nini Yesu asikuangaza hapo ndani? Mwanga wake sio wa kawaida. Sio kama wachawi anatembea na ungo. Hatakuja. Hatakuja. Huyo hatakuja. Lakini Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 27. Mafungu yako mengi lakini machache sana jioni ya leo. Na kutangazia tu kwamba swali liko pale. Je, huyu Yesu atarudi? Tumeshaanza kuelewa atarudi. Atarudi.
Kwa maana kama vile umeme
Kama vile umeme
utokavyo mashariki
unavyotoka mashariki
ukaonekana hata magharibi,
ukaonekana hata magharibi,
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu.
hivyo ndivyo kutakavyo kuja kwake mwana wa Adamu. Yaani umeme, jua linatoka mashariki linaenda magharibi, hivyo ndivyo atakavyotoka. Na ndio maana akawaambia juzi kwamba hapo juu kwenye anga, hilo anga lina nyota za aina mbalimbali, zina sayari, zina comet au vimwondo viko humo juu. Na nikawaambia kwamba hapo juu kuna makundi ya nyota. Kundi mojawapo ni Orion the Hunter au mwindaji. Yule mwindaji, kama utaelewa, soma vizuri nyota, katikati ya yule mwindaji lipo lango la kuingia mbinguni. Hilo lango aliyosoma litakuwa na watu watakaoingia, ni wale pekee ambao wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya.
Amina.
Watapita kwenye lile lango. Lakini baada hapo nitawaambia kila mmoja aliyeko hapa, anayenisikiliza, anayetufuatia kwa mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, kupitia Kianda Media na Ndongo Media na kwingine kokote, wanaotufuatilia, kila mmoja atamwona na kila mmoja ataingia kwenye lango lake. Leo jioni kila mmoja nitamtangazia lango lake kama muda utatosha, ili wewe ukitoka hapa uniambie utaingia kwenye lango la Yuda au la Rubeni, utaingia kwenye lango la Yusufu au la Dani, utaingia kwenye lango la Asheri au Zabuloni. Ya, malango 12 ndani ya lile jiji la Yerusalemu tutaingia pale. Lakini hili somo litaendelea kesho, lile jiji ambalo watu wanalitamani. Ndio somo la kesho. Usilikose rafiki. Usilikose, maana kesho kila mmoja nitamwambia lango lake, ili upotee uliache lango lako. Kama utaingia kwenye lango la mwingine, hakuna atakaye kwenye lango la mwingine. Hakuna. Na kila lango ni lulu moja. Tutasoma mafungu yake. Hayo sio leo. Msilitamanishe kwenda kwenye somo la kesho. Sawa, kwenye somo la kesho. Nazungumza habari ya kurudi kwa nani jamani? Kwa Yesu mara ngapi? Mara ya pili. Kama umeme unavyotoka mashariki kuelekea magharibi. Nyie wenyewe mtanikubalia. Kama umeme ukikatika, mnaona watoto wanaoshangilia. Hey, unasikia unakuja kule. Hey, ukija hapa, hey, umekuja hapa, hey. Ukienda pale, hey, unasema hivi mwana alikuwa anaangalia hivi umeme unakujaje? Mara miko unawaka mara moja pap, lakini unaanza kuwaka huko. Ukija nasikia mwingine anashangilia hapa, ukiangalia na umekuja hapo kwako, ukiangalia nyumba nyingine naona washangilia huko, ukiangalia ng'ambo nyingine wanashangilia kule. Ha, kwa nini isije kwa huya pap? Kama umeme unavyotoka mashariki, radi unavyoona, ndivyo atakavyokuja Yesu. Atakuja na mwaliko mkuu. Lakini anakujaje huyu Yesu? Hebu kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 27 hadi 28. Biblia inasemaje?
Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa baba yake,
Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja kwa utukufu wa nani? Wa baba yake, pamoja na malaika zake,
pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Amini nawaambia,
Amini nawaambia.
ni pana watu katika hawa,
Hebu soma vizuri.
ni pana watu katika hawa
Pana watu katika hawa wasimamao.
wasimamao hapa ambapo hawataona
Hebu tulia, tulia kidogo. Pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa,
hata watakapomuona mwana wa
hata watakapomuona nani? Mwana wa Adamu akija katika upande.
Adamu akija katika ufalme wake.
Hawa walioko hapa Pengine ni wewe au ni mimi. Kuna watu ambao hawatakufa, watakutwa wakiwa hai. Hao watabadilishwa. Biblia inathibitisha wapo watu katika hawa. Yaani kuna ambao tutawazika, kuna ambao tumewazika, kuna watu ambao watakutwa kwenye kile kindumbwe cha mwisho. Kuna watu ambao watakutwa wakati taabu ya Yakobo inapokuja, watu wanapoteswa, wale walioshindwa kuitunza Sabato wanapokwenda kuwatesa watu, tayari ile taabu inapofikia, hawa watajificha mapangoni. Wengine watatoka mjini wakielekea porini, parapanda itakapolia ndipo watakapoitwa watoke kwenye mapori, kwenye mapango, kwenye vichaka, ili wamlaki Bwana hewani. Semeni amina. Lakini hao kuna ambao watakutwa wakiwa hai, hawataonja mauti. Eleweni hilo. Wale wote mnaonifuatilia, eleweni hilo. Biblia ndio imezungumza, wala hakuna namna nyingine ambayo itazungumza. Lakini Mathayo 24 fungu la 30, naomba msomaji unisaidie. Mathayo 28 24 mstari wa 30, Biblia inasemaje?
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni,
mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu
ndipo mataifa yote ya ulimwengu
watakapoomboleza
watakapoomboleza
akija juu ya mawingu
akija juu ya mawingu, mawingu ya mbinguni, pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Watamuona anakuja na nguvu na utukufu mwingi. Unajua parapanda ikilia, kaburi lolote. Jamaa, mama mmoja alikuwa mchawi jeuri, amewaua watu kweli, na dakika ya mwisho anakiri, anasema jamani, mimi niliua, na niliua mtoto wa fulani, watoto 15. Na akataja watoto. Unajua wakati anataja niliumia mno, wakati anataja aliowaua. Alafu anasema sasa nimeamua kurudi kwa Yesu. Sasa ukitaka mchape viboko unashindwa. Umchapeje wakati amekuja kwa nani? Kwa Yesu. Na dakika ya mwisho anafanya nini? Anaungama. Wakati unakwenda kuzikwa, vijana wanasema huyu kaburi lake liende mbali, anaweza kafufuka huyu. Wakachimba kaburi kama choo. Jamani, muda umetosha tayari. Asema mchungaji, acha huyu atanyanyuka huyu. Kaambia hawezi. Asema sisi ndio tunaochimba, acha tuchimbe, huyu atanyanyuka huyu. Kaburi likawa refu. Sasa ni wewe na wewe utakuwa hivyo. Mbona unaweza ukaona wachawi hapa hapa. Halafu wanatupatia shida. Majirani hawana raha. Na kwa sababu kuna wachawi, ndio maana wazazi na watu hawana imani, wanavisha watoto visanduku kwenye nani, wanawafungia vinguo tu vyeusi, maana wanaogopa wachawi, wanashindwa kuogopa kuamini kwamba yuko Mungu. Atakuja huyo Yesu. Na anakuja kwa nguvu. Na ile nguvu anazokuja nazo ndizo ambazo parapanda ikilia, ule mgurumo, ile mgurumo tu utatikisa makaburi yote, yatatoa vitoto vidogo, yatatoa watu wakubwa, yatatoa kina baba, yatatoa kina mama, yatawaleta kila mmoja, waliotenda mema kwa ajili ya uzima milele, waliotenda mabaya kwa ajili ya moto wa milele. Baada ya hapo tutasoma mafungu yake kwamba baada ya hao kufufuka, wakimwona Yesu watalala, warudi ili wasubiri miaka 1000. Muda watu umeisha. Tungekuwa na muda huu wa majuma matatu angalau, tungeenda kuangalia habari ya milenia na nchi mpya. Tumengeangalia milenia miaka 1000 tunakwenda kukaa wapi? Sasa muda hautoshi. Si niongee na wazee, niongezwe juma moja. Eti tuongezwe hata wiki moja tena. Angalau tufike mahali. Maana nikisubiri mwezi wa 5 nikiwa ni kazi. Si tuongeze tena kidogo ili tuone miaka 1000 mbinguni itakuwaje, 1000 duniani itakuwaje, habari gani ya uzima wa milele, habari gani ya kulima na kupanda, habari gani kule mbinguni. Je, tutakuwa tumeoa au umeolewa? Je, nikienda mbinguni nitaenda na mpenzi wangu? Haya maswali nitakiwa yajibiwe na Biblia. Je, kama mimi hapa duniani sijaoa, nikifika mbinguni kuna kuoa? Ehe.
Sasa najua ndio maswali ambayo ningepaswa niyajibu, lakini siku nazo zimeisha. Hayo nitajibu faragha private kwa walio karibu na mimi, wakitaka kuyajibu nitayajibu, maana muda wetu ni mdogo na mikutano yetu inafikia mwisho, tunahamia vituo vingine. Nataka nikwambie huyo Mungu ni mwaminifu. Yeye huyo Mungu atakuja, na anapokuja anakuja na nguvu, anakuja na utukufu. Luka 9:26 Biblia inasemaje? Luka 9 mstari wa 26. Andika mafungu yatakusaidia.
Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi
Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu,
na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo
Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo
atakapokuja katika utukufu wake
atakapokuja katika utukufu wake
na wa Baba na wa malaika watakatifu.
na wa Baba na wa malaika watakatifu, atamuonea aibu. Kwa nini anasema atamuonea aibu? Yaani wewe na mimi ambaye uko hapa, unayenisikiliza, wewe unayenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unayefuatilia kwa YouTube, wewe unayenifuatilia na uko hapa naona sisi akiwa mbali, na wewe ukashindwa kuelewa, yeye atakapokuja huyu atakuja na utukufu mwingi. Huyu Yesu huyu. Na wengi wasema amalize, na nitamaliza. Ni kweli nitamaliza. Lakini nimehubiri kuwa ushuhuda kwa mataifa. Hapo ndipo mwisho utakapofanya nini? Utakapokuja. Hapa nimehubiri. Na kama sikuhubiri basi nimefundisha. Na kama sikufundisha basi nimekoroma, lakini umesikia. Yaani kwa namna yote tu angalau umenielewa. Nielewe tu ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Yeye anajali. Yeye ndiye amekuweka mpaka leo. Pengine asingekuwa huyo Mungu ungelikufa na corona wewe. Lakini amekuacha ili uangame. Amekuacha. Sasa unashindwa kama hutamkiri Yesu kwa njia ya ubatizo, ukaamua kutembea kwenye kanisa lililo ndani ya Biblia, kanisa halisi alilolianzisha Mungu mwenyewe baada tu ya uumbaji katika Mwanzo 2 fungu la kwanza, kazi ilipoisha Yesu akasimama mwenyewe. Yeye aliyesimama mwenyewe akaanza Sabato. Hutakuwa pale na ukaamua kumkiri mbele za watu. Yesu anasema hata wewe hata kukiri mbele za Baba yake wa mbinguni. Hawezi kukutetea. Atakuteteaje wewe? Hawezi. Hawezi huyu Mungu. Lakini Isaya 25 mstari wa 9. Je, huyu Yesu tutamuonaje huyu? Isaya 25 mstari wa 9. Biblia inasemaje?
Katika siku hiyo watasimama, tazama, huyu ndiye Mungu wetu,
Katika siku hiyo inakuwaje? Watasimama. Tazama, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja atusaidie.
atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na tufurahie wokovu wake.
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na tufurahie wokovu wake. Huyu ndiye Bwana, ndiye tuliyemngoja. Isaya anatabiri, anasema watashangilia, watasema huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Watafurahi. Miaka yote wameteseka, wamezungushwa, wameugua. Mmoja alikuwa akinipigia simu hata hapa, ananiambia binti yake amepata changamoto ya kuumwa, yuko pale Muhimbili, ziwa lote, titi lote limeliwa na kansa, kila saa ni kuvutwa maji, hana raha. Yani ghafla tu. Mmoja master guide tulikuwa naye Tabora juzi, ananiambia pa tuliporudi tu nikapima haraka na kansa ambayo inanila kwenye kizazi, hana raha. Nimeomba naye jana usiku nikasikia machozi. Nataka nikwambie, nafasi Mungu anayokupatia usichezee. Fanya kazi kungali mapema, toa maisha yako kungali mapema. Kuna saa utamtaka Yesu utampata, hautaelewa. Haya mahubiri tunayosema hapa yanaweza yakawa ya mwisho kwenye maisha yako, na ukabaki hauna muda wa kuungama, na ukaendelea unavuta, utasema ngojea nivute tu, nitatoa kesho, ngojea nivute tu, nitarekebisha mambo yangu kesho, ngojea nivute tu, nitabatizwa kesho, ngojea tu kuna jambo nalirekebisha. Unarekebisha, amekuwa Mungu. Yeye ndiye unaweza kurekebisha. Na ndio maana jana nikawasomea kwenye kitabu cha Yeremia 18 kwamba yeye ndiye aliyetengeneza, yeye ndiye mfinyanzi na ndiye aliyekufinyanga. Sababu ndiye aliyekufinyanga. Chombo kikiharibika, mfinyanzi ndiye anatengeneza mwenyewe, wala sio mtu. Yeye ndiye anajua kilitengenezwaje, yeye ndiye aliyekuumba. Sasa unafanya mchezo na mikutano itapita hivi.
Na tulisoma fungu jana kwamba katika Yeremia 8:20 tulisoma kwamba wakati wa hari, wakati wa mavuno umefika. Wakati wa hari umefanya nini? Umepita. Wala si hatukuokoka. Umeshindwa kuokoa maisha yako. Umeshindwa kuweka mambo yako kwa Yesu. Umeshindwa. Umeshindwa. Sasa utafanyaje? Mathayo 25 fungu la 34 hadi 40. Naomba tusome haya mafungu tunapokaribia kwenye mianzo ya Sabato, mianzo ya kustarehe kama Biblia ilivyofundisha, ilivyoelekeza. Wewe ukitaka fanya unavyoweza. Tumefundisha habari ya utunzaji wa Sabato, namna ya kupika siku ya Sabato, namna ya kutunza Sabato. Wewe ukitaka kufanya mchezo fanya. Mambo maisha haya ni ya kupita tu. Raha ni za kitambo. Utakula chakula kwa kitambo, utavunja Sabato kwa kitambo, kuna muda utashindwa. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 25 mstari 34 hadi 40 ni mafungu ya karibu na mwisho katika jioni ya leo ya mianzo ya Sabato.
Kisha mfalme akawaambia, kisha mfalme atawaambia wale walio mkono wake wa kuume,
Kisha mfalme ataambiaje? Ndio, wale walio mkono wake wa kuume,
njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme
njooni mliobarikiwa na Baba yangu. Ehe. Urithini ufalme mliowekewa tayari
uwekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
tangu kuumbwa ulimwengu.
Na mfalme akajibu akawaambia, amini na amini nawaambia,
Mfalme atajibu atawaambiaje? Amini amini nawaambia,
kadri mlivyomtendea
kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu walio wadogo, mlifanyaje?
mmojawapo, mlinitendea na mimi.
Jamani, simseme amina.
Amina.
Ya Yesu ndiye atakasema kadiri mlivyomtendea. Wataanza kuuliza maswali. Ah, Baba, tulikutendea lini? Tulikufanyia nini? Je, asema wakati nilipokuwa mgonjwa mliniletea chakula. Ndio maana kesho kuna matendo ya huruma. Ndio maana kesho nakwenda kuna matendo ya huruma. Leo wengi wanachangia damu, wanasaidia. We yule atakayeokolewa na tendo moja tu, umempelekea chakula, umempelekea sabuni, umempelekea mafuta, umempelekea nguo, wakati anavaa akiwa mbinguni, hasa anasema Bwana kadiri mlivyo, asema nini? Sema ulinitendea, sema wewe ni lini nilipokuja wewe Yesu nikakupa gauni wewe? Yesu, lini ulikupa gauni langu? Sema a. Je, Yesu, ni lini nilikuletea chakula hospitali wakati mimi siyakuona ukiwa umelazwa? Sema a. Kuna watu walikuwa hospitali, kuna watu walikuwa kituo cha afya, walikuwa wamelala, kuna watu walikuwa na njaa, hawana chakula, halafu ukawapatia. Ulivyowapatia umenipatia mimi. Haleluya.
Amina.
Kwa wewe usipowasaidia watu uliokuwa nao ukadhani Mungu ni mwingine. Desmond Tutu, rais wa Afrika Kusini mwa nyakati zile, alisema maneno haya, na nukuu maneno aliyokuwa amesema. Anasema, ikiwa unamchukia ndugu yako, ndugu yako uliye naye, na unamkasirikia na haumpendi na haumjali, unakuwa na kiburi naye, hamsalimiani naye, ni sawa na mtu aliyekusanya mate mdomoni akamtemea Mungu. Akamtemea Mungu mate. Kwa nini? Wewe huyo uliyeko hapo umeumbwa kwa mfano wa sura ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo unapomtemea mate rafiki yako, umemtemea Mungu. Wangapi wananielewa? Punge mkono. Usifanye hivyo. Na ndio watu watangaza uondoe uadui na usiwe na kiburi na mtu, maana mwisho wa kiburi ni uangamivu. Na kama uangamivu unakuja, unakwenda kuangamiza kwa ajili ya kiburi. Kwa na visenti kiburi kidogo tu, kiburi, unajiona wewe ndio mwisho. Tajiri mmoja katika Biblia aliandaa kila kitu, akatengeneza ghala yake, akaweka mazao ya kutosha, halafu akasema sasa nakaa leo nikae nitulie tu, nile ninywe. Yesu anamwambia, mpumbavu wewe, hujui ya kwamba usiku wa leo anatafuta roho yako? Alipoambia vile, sasa nifanyeje mwalimu? Yesu akamwambia, sasa uza ulivyo navyo ukawape watu gani? Maskini. Halafu kisha nifanyeje? Nifuate. Umebaki na vitu hivyo hapo, una kila kitu, hata zaka kwa Mungu wako hautoi, hata sadaka hautoi.
Unakwenda kanisani mikono mitupu, hautoi hata sadaka ya shukrani kwa Mungu wako, hautoi. Na ndio maana unapobatizwa unakuwa na kiapo. Je, nitatoa zaka na sadaka, nitalitegemeza kanisa, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hasa haufanyi. Wewe umekuja tu kanisani. Mmetekewa. Mmetekewa. Nimegusa maokoto. Lazima nikufundishe vyote, maana huwezi kuingia mbinguni hivi hivi unavyoona. Yaani uende kirahisi tu. Uende kirahisi kabisa mbinguni na ukae. Na ndio maana inaitwa njia nyembamba. Kwamba njia nyembamba watapita wachache, njia pana huria watapita wengi, wengi wape. Yaani yeye anasema wengi wape ataenda, maana si cha wote. Kwa hiyo twendeni hapa, ni mtamuona huyo Mungu ambaye hataangamiza wote mnaoona. Unaweza kukuta wote wametoka kanisani wengi, barabara imejaa. Alafu unasema mtamuona huyo Mungu fedhuli. Eti watu wote hawa atawaangamiza. Atawaangamiza. Maana yeye anachotaka anapata, anataka watu waliomcha Mungu peke yake.
Yake.
Na ndio basi atawakusanya, ataziita mbingu. Kusoma Isaya sura 50 mstari wa 4 anasema ataziita mbingu zitoke, na atatangaza kwamba jamani, muda ndio huu. Na kila jicho lazima limuone. Kila jicho lazima limuone. Lakini Yohana wa kwanza sura 3. Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 2 na fungu la 3. Yohana wa kwanza sura 3 na fungu la 2 na la 3. Na mafungu kama moja tu limebaki jioni ya leo, niahirishe ili watu waende nyumbani wakapumzike. Mwenye kula pilau ale, mwenye kula chakula hicho kiandaa ale, atulie akiimba nyimbo za kumtukuza Bwana, maana Sabato, mgeni wa Sabato ameingia. Na Sabato inakuwa jioni hata jioni.
Jioni.
Mapumziko, yani leo jioni mpaka leo kesho jioni, hakuna kufanya kazi yoyote. Na ndio maana walipokuwa pale jangwani waliambiwa waokote chakula cha siku mbili, mana mkate kutoka mbinguni, waokote, maana kesho hakitaonekana barani. Waokote. Sasa kama wewe hujaokota, asubuhi kuna watu wanataka kwenda kununua chapati. Na yule ambaye ananunua chapati kwake anasema ningefanyaje mimi ikiwa wateja wangu ni hawa? Lakini kama anakosa watu kwenda kununua chapati kwake siku ya Jumamosi, atasema leo sio siku yenyewe. Siku yenyewe ni lini? Ni kesho. Kwa hiyo leo ni siku ya mapumziko, naye angepumzika. Lakini tutamnyima uzima wa milele muuza mikate. Tutamnyima muuza samaki uzima wa milele. Kwa hiyo kama ataona watu wamepungua wateja siku ya Jumamosi, lakini Jumapili wamejaa, Ijumaa wamejaa, Jumapili, Jumatatu wamejaa, atasema hizi ndio siku za biashara, siku ya Jumamosi ni siku ya mapumziko. Haleluya jamani. Usifanye hivyo rafiki. Tengeneza maisha yako. Mungu ni mwema. Yeye anajua kila mmoja. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Biblia inasemaje napokwenda kuhitimisha vipindi vya jioni ya leo?
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
wala haijadhihirika bado
wala hata hivyo haijadhihirika bado namna tutakavyokuwa,
tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa
lakini tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo.
tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini
Na kila mwenye matumaini haya
haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo
katika yeye hujitakasa yeye kama alivyo mtakatifu.
mtakatifu.
Tutamuona. Na kweli tutamuona kama alivyo, yeye alivyosulubiwa, alivyopigwa mijeledi, alivyowekwa taji ya miiba kichwani, alivyopigwa mikono yake, tutamuona na zile alama alizopigiliwa. Sikia nikwambie, sikia vizuri haya maneno mawili napokwenda kuhitimisha hotuba ya jioni ya leo. Kwa nini Tomaso amekuwa na mashaka? Kwa nini Mariamu alikuwa haamini kama vile Yesu amefufuka?
Pamoja na kwamba alienda kaburini na akaona kaburi liko wazi, analalamika, hivi wamemweka wapi Bwana wangu? Mbona Bwana wangu simuoni? Lakini bado Yesu yuko nyuma yake, akamwambia, akaja kama mtu, akasema huyu kama mtunza bustani. Anamuona asema, kwani silijua, silisoma ya kwamba Yesu siku ya tatu atafufuka, ataenda Galilaya? Nenda akawajulishe wenzake kwamba ametangulia kwenda wapi? Galilaya. Anawaambia hayo. Sasa Tomaso naye ili ahakikishe haamini ni Yesu. Kwa nini haamini? Anadhani ya kwamba anakuwa na mashaka, anadhani ya kwamba kama ni Yesu hatamuona akija, anachechemea, anachechemea, maana alivyopigwa kweli siku ya tatu. Yesu ndivyo alivyokuwa akidhani. Alikuwa na akili ya Ijumaa, alikuwa na akili ya Ijumaa. Kumbe siku ya Jumapili Yesu amefufuka. Mariamu alikuwa na akili ya Ijumaa ya marehemu. Wakati Jumapili Yesu amefufuka zake, anakimbia kwenda kaburini akiwa na mafuta mpake Yesu mafuta. Aende kumpaka Yesu wakati amefufuka. Ondoa wazo la Ijumaa, wazo la msiba. Sema Yesu amefufuka na Yesu atarudi tena. Haleluya jamani.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tayari huyu Yesu atakuja, na kwa sababu hiyo atakuja kama alivyo, namna alivyoteswa, alivyo na alama, alivyosulubiwa. Yesu atakuja. Anakuja huyu Yesu, na anakuja na mwaliko wa sauti ya parapanda ya malaika mkuu. Yesu anakuja, anakuja kuniokoa na anakuja kukuokoa. Atakuja kutuchukua kama tulivyo, waliotenda mema kwa ajili ya uzima wa milele. Ufunuo 6 mstari wa 14 hadi 17, Biblia inatangaza jambo gani tunapokwenda kuhitimisha jioni ya leo?
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, kila mlima na kisiwa kikakimbia, kikaondolewa
kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia
kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia
na wakuu wa majemedari
na wakuu na majemedari
na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana
na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana
watajificha katika pango
watajificha katika mapango
na chini ya miamba ya milima,
na chini ya miamba, wakisemaje?
wakikimbia milima na miamba,
Wakikimbia, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tusitirini mbele za uso wa nani?
tuangukieni tusitirini mbele za uso wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi, na hasira ya Bwana, na hasira ya mwana, na hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku iliyo kuu
Wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi. Na hasira ya Bwana, na hasira ya Bwana. Ndiyo, kwa maana siku iliyo kuu inakuja.
hasira yao imejaa.
Nani naye ni nani awezaye kusimama?
Mama.
Maana hasira inakuja. Matajiri wote wenye uwezo, watu wenye nguvu, watu wa vita akina Napoleon, wote hao watafufuliwa. Akina Osama bin Laden waliotesa watu, wote watafufuliwa. Akina Goliathi waliokuwa wapigana na Waisraeli, Mfilisti aliyekuwa jeuri, wote watafufuliwa. Wakifufuliwa kwa sababu Yesu anakuja, na atakuja na mawingu ya anga. Atakuja, wataanza kutengeneza jeshi ili wapigane na ule mji. Naenda somo la kesho, nisiliguse hilo. Ndani ya ule mji watatengeneza silaha zao, sema tupigane na ule mji ili tuangamize ule mji. Wenye fedha, matajiri, wenye uwezo, wenye nguvu, wote watasimama. Watakaposimama watakimbia kwenye mapango wakisema, hebu tuangukieni. Hakuna pango lolote litakalo kuangukia. Wale waliowezi, wazinzi, wote watasema tuangukieni, hakuna atakaye kuangukia. Na ndipo utakapoona video itakapoletwa ikileta historia yako yote ya maisha, namna alivyopita, mambo yako yalivyokaa, yote yataletwa. Na Yesu mwenyewe atakaporudi Hatakanyaga kwenye hii ardhi, yeye atakuwa hapo angani. Kwa nini? Naenda kuandalia mahali ili nilipo mimi nanyi muwepo. Akiwa hapo angani hatawavuta, kutakuwa na mvuto si ya kawaida, sumaku ya aina yake. Yesu atawatwaa, tutapanda juu kupita vimo vyote. Walio watakatifu wanapaa kuelekea mbinguni. Jamani, Yesu anakuja. Jamani, Yesu anakuja.
Amina.
Jiandaeni, andaa familia. Jamani, andaa nini? Familia. Yesu anakuja. Andaa.
Amina.
Yesu anakuja. Tutakwenda kuomba muda si mrefu. Yesu anakuja. Umejiandaje ndugu yangu? Luka 9:61 na 62. Nini ambacho utakachokiona kwa wale ambao wanataka wakaage? Kuna watu hapa wanasema nitabatizwaje? Nitaendaje kwenye kanisa kabla sijamwaga baba, sijamwaga mke wangu, sijamwaga hawara, sijamwaga si nani, sijaaga pombe kwa mara nyingine, sijaenda kujabu ni hata ugoro sijala mara ya mwisho. Kuna watu watakaka kuaga hapa. Biblia inasemaje katika Luka sura 9? Hebu soma hilo fungu.
Mtu mwingine pia akamwambia Bwana, nitakufuata.
Mtu mwingine pia anamwambiaje Bwana? Ni 9:61. Luka 9:61 na 62.
Ndio.
Ndio?
Mtu mwingine pia akamwambia Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza
Ndio. Anamwambiaje? Nitakufuata. Nipe ruhusa kwanza.
nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
Amekwisha. Yaani wewe umekutana na Yesu, unataka ukamwage mchungaji, ukamwage mwinjilisti, eti na vitu vyao. Nikamwage baba, nikamwage mume wangu. Nenda kaage, wakati ukienda kuaga mlango unafungwa. Hey. Jamani, hii Biblia hii naipenda hii. Ya unataka kuaga tu. Ya sijamwaga mume wangu jamani, sijamwaga baba yangu kwamba atanikubaliaje? Baba atanipa laana. Anakupa laana. Wewe uliyekutana na Yesu unalaaniwa na laana gani inashika hiyo? Sija kuona laana inashika ya mtu aliye mwema hata siku moja. Yaani wage eti ukaage. Haya kaage. Sasa ifike kesho unashangaa umekufa. Mimi nitakuzika tena, nitasema udongo kwa udongo katika tumaini lisilo lenye mashaka. Yaani sio lililo na shaka, lenye mashaka. Bahati nzuri na leseni ya kuzikia. Lakini na leseni ya kutangazia wema kwamba Mungu anakupenda tuingie mbinguni. Haleluya. Na leseni ya kukubatiza pia.
Amina.
Maana ninabatiza kwa jina la nani? La Yesu. Kama aliye mfuasi wetu. Sasa watasema hebu nipe ruhusa bali nikaage. Biblia inasemaje?
Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake
Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima
kulima kisha akaangalia nyuma
kisha akaangalia nyuma
hafai kwa ufalme wa Mungu.
hafai kwa ufalme wa Mungu. Yaani wewe umekuja shambani mwa Bwana, Bwana amekuelekeza ubatizo wa kweli ni huu. Wafu huwezi kwenda kusujudu kwenye makaburi, huwezi kufanya hivi, hauli kambale na umeelewa, na leo unarudi nyuma, hufai kwa uzima wa milele. Biblia ndio imesema, wala sio mimi. Akaya kaombe ruhusa. Simekuruhusu, nenda kaombe ruhusa. Hata wale waliokwenda wanawale 10 katika Mathayo 25, wale wanawale 10 walipokwenda kuwasha taa zao, wakakuta taa zimefanya nini? Hawana mafuta. Wakasema ngoja twende tukanunue. Waliporudi bwana harusi amekuja, wameingia, mlango umefanya nini? Umefungwa. Muda wa kwenda kuaga, njoni karibu tuombe. Muda wa kwenda kuaga utakuwa haupo tena. Wewe nenda kaage kama unavyotaka. Sisi hatutakulazimisha, ila neno litakulazimisha. Kwenye viwanja hivi tutafika mahali tunayo mikono, lakini bado hatutasita tukutembelea, bado tungali hai, tutakutia moyo kwamba Yesu anakuja. Jiandae. Njoo hapa tuombe. Njoo tuombe.
Kurudi kwa Yesu ni hakika, kama alivyosema mwenyewe,
Sogea tuombe. Kesho takuwa na ubatizo mkubwa sana kuzidi mabatizo ya juzi na jana.
Kesho ubatizo mkubwa sana. Wale waliokuwa sema wanataka kubatizwa toka kwenye maeneo mbalimbali, bado una nafasi ya kujitoa pale mahali ulipo. Uliza tu kanisa la Waadventista Sabato liko upande gani, halafu utaelekezwa mahali kanisa lilipo. Uliza tu, uliza. Lakini kama uko kwenye hivi viwanja na bado hujabatizwa na unataka ubatizwe, sogea. Kesho utakuwa na ubatizo mkubwa sana. Toa maisha yako, maana Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Parapanda italia kuwakusanya wote pande zote ili wamlaki Bwana. Je, utakuwepo? Bado unaahidi kwenda kuaga mchumba wako na hawara wako na nani? Bado unataka kuaga? Mwambie umekutana na Yesu kwenye mikutano hii. Yesu anakuja. Ikiwa ipo mtu mmoja hapa anasema, kwa kweli sitaki ubatizo wa kesho unipite, maana sijui maisha yangu atakuwaje. Anaweza akanyosha mkono mahali alipo, nitaomba pamoja naye. Kama yupo mtu namna hiyo anasema nitabatizwa kesho, nyosha mkono mahali alipo. Baba ubarikiwe. Sogea tu hapa, wazee wa kanisa, naomba mpokee huyu baba. Sogea tu hapa karibu hapa. Yesu ni mwaminifu. Barikiwe sana baba yangu. Mtumishi wa Bwana, mpokeeni huyu. Je, yupo mwingine? Yuko mwingine? Tutakuwa na batizo mkubwa sana kesho. Batizo mkubwa sana kesho. Ninaomba usiukose. Wewe unayesikia kia mbali, hata kama niko jirani na kanisa tu hapa, njoo nione, tutakubatiza. Usubiri kwenda kuaga. Mema alofanya Bwana maishani mwetu, hebu tafakari maisha alofanya Bwana maishani mwetu.
Mema umelipa nini?
Mungu anakuita, bado anaita walioko mbali, njoo.
Umelipa nini? Umelipa nini?
Jioni ya leo ni jioni ya kuokolewa kwako. Njoo kama upo, njoo.
Utalipa nini? Utalipa nini?
Mungu ni mwaminifu. Usubiri kuaga. Biblia imesema usiage. Mungu ana nafasi ya ziada aliyokuandalia.
Waliokuuguza
Nafasi yako jioni ya leo ni ya kutengeneza maisha yako.
Mungu kafanya muujiza,
Sisemi nitakufa kesho, lakini
hata uliugua sana,
nani ajuaye maisha haya hayana guarantee.
hata waliokuuguza
Sikia sauti ya Bwana ikinena nawe
Mungu kafanya muujiza. Umelipa nini? Umelipa nini? Umelipa nini? Utalipa nini? Utalipa nini? Utalipa nini? Utalipa nini? Utalipa nini?
jioni ya leo. Utalipa nini kwa Mungu? Amekutendea makubwa sana.
Maisha mazuri unayo, familia iliyo nzuri,
Amekutendea makubwa sana. Mungu ni mwaminifu.
neema toka kwake Mungu,
Jioni ya leo anataka mambo yako uyatengeneze, maana Yesu anakuja.
maisha mazuri unayo, familia iliyo nzuri, neema toka kwake Mungu.
Ni zawadi ya pekee Mungu aliyokupatia. Siku 14 kwenye viwanja hivi ni zawadi. Wapo wenzetu, waumini wenzetu hawako hapa, wamefiwa na wazazi wao. Wewe uko hapa, neema ya Mungu imekutunza.
Huyo ndiye akumpatia nafasi. Kabidhi Yesu moyo wako. Katafakari haya yote tuliyozungumza katika viwanja hivi. Pitia yale mafungu yote. Iulize Biblia na kumuuliza Mungu. Yeye ana majibu tosha. Ana majibu tosha.
Muujiza.
Ni muujiza tu Mungu amefanya. Jioni ya leo Mungu na apate kukubariki. Na kutangazia kuna amani nyingi kwa wale wote wanaotembea pamoja na Mungu. Wale watakaojiweka kwake vizuri watathibitishwa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Na Yesu atakapokuja, yeye ndiye atakayepiga muhuri. Parapanda ikilia, ikiwaita, uwe tayari na familia kuingia mbinguni. Watu kiuliza, Baba, liko wapi kundi lako zuri? Waambie liko hapa, mimi na hawa watoto tuliko hapa turithi. Andaa familia yako, andaa nyumba yako, andaa mke wako, andaa jamii yako, iandae familia, maana Yesu anakuja. Mungu na apate kuwabariki. Kesho utakuwa na ubatizo mkubwa sana. Watu wengi wengi wametumia jumbe, wametuma na majina yao, tuko nayo hapa kwamba pasta, tumesikia na tumepokea, kesho uandae. Nasi tumeandaa ubatizo. Nataka nikwambie hata wewe hujanitumia ujumbe, namba yangu ni ile 0658 392 964. Hiyo ndio namba yangu. Nitafute jioni kama saa 1, nipigie simu, nitakuelekeza. Kama ukipiga sema mimi nahitaji msaada, nitakupigia. Nina kifurushi cha kutosha kwa ajili ya kuongea na watu, maana Mungu amenibariki. Haleluya. Kwa hiyo usipate shida. Nachotaka familia yako iokolewe, nachotaka nyumba yako iokolewe, nachotaka jirani yako haokolewe, ninachotaka Maramba yote na dunia yote waokolewe kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Baba na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo. Mianzo ya Sabato umetuelekeza, kumbe utarudi. Watu wako umetuambia tujiandae. Naomba andaa watu wa Maramba, andaa wote wanaosikia wakiwa mbali, wanaotufuatilia kwa vyombo vya habari, kwa YouTube na kwingineko kokote. Naomba hebu nenda fanya kazi kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu unakuja hivi karibuni. Tuandae kwa ajili ya uzima wa milele.
Amina.
Lakini Baba na Mungu wetu, naombea wagonjwa wote walioko hapa, hata yule binti ambaye mama yake alikuwa akiendelea kuuliza habari ya ugonjwa pale Muhimbili, nenda kamponye, maana wewe ni Mungu, ni daktari kuliko madaktari wengine wote. Lakini andaa moyo wake kwa ajili ya uzima wa milele. Asante Mungu wetu ya kwamba tunapoenda kupumzika kwa Sabato, tukienda kutulia nyumbani, tukiimba nyimbo na tenzi za rohoni, naomba ulete malaika zako watupige busu usiku mzima kutufanya tuwe wakamilifu, na asubuhi watulete tena kwenye viwanja hivi, ibada zitakazoendelea hapa, uwepo wako ukapate kuonekana. Mwisho utakaporudi tukapate nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Ndipo tunavyoomba katika jina lake Yesu, amina.